Ni muda wa kwenda yapata matokeo ya washindi watano.
Na mtazamaji, jiandae basi kuangalia mshindi wetu wa tano, wa nne, wa tatu, wa pili mpaka wa kwanza.
Naam, Sheikh Abdallah Al-Mundhir, nakuomba usimame.
Hili ndio tukio ambalo linakwenda kufuatia hivi sasa kwa yale ambayo wameyaona majaji wetu wasimamizi katika mashindano siku ya leo. Na mashallah, mashallah, tunasubiri sasa tuone mshindi wa tano, wa nne, wa tatu, wa pili na wa kwanza ni nani, zimekwenda wapi?
Haya, nafasi ya wadhamini wa mwisho wakubwa
Ni hapa leo.
ambao ni Lake Group. Lake Group.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima na taadhima, hata peponi kuna VIP. Tunaomba Lake Group hapo upo uwape wewe kwa heshima na taadhima.
Okay, sawa. Anayefuata Afya na Dar Fresh.
Afya na Da Fresh pia ni katika VIP wetu.
Afya na Dar Fresh.
Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, tunakuomba uwape kwa mikono yako.
Anayefuata Superdol.
Superdol pia ni katika VIP wetu wa mwaka huu, mashallah tabarakallah.
Anayefuata GBP.
GBP vile vile, Mheshimiwa Rais, tunakuomba.
GBP. Anayefuata PBZ.
Mdhamini wetu
PBZ.
mkuu kwa miaka mingi sasa, tunaomba kwa heshima na taadhima tuzo yake aipokee kutoka kwako Mheshimiwa Rais.
Twende hapo. Haya. Tuna wageni kutoka nje ambao wanapewa tuzo kadhalika na mheshimiwa mgeni rasmi. Wa kwanza ni Sheikh Muhammad ibn Adnan ibn Abdurrahman Ashai.
Shahadat shukr wa taqdir للشيخ محمد عبد الرحمن الشائع يستلمها من فخامة الرئيس.
Alladhi yati ba'dahu Dr. Ibrahim ibn Salah Al-Hudhud. Dr. Ibrahim ibn Salah Al-Hudhud.
شهادة شكر وتقدير من فخامة الرئيس.
Alladhi yati ba'dahu Dr. Ahmad ibn Isa Al-Ma'sarawi. Dr. Ahmad Isa Al-Ma'sarawi. Baada ya hapo ni majaji kutoka nje ambaye wa kwanza ni Sheikh Hassan Qasim Abei kutoka Kenya. Sheikh Hassan Qasim Abei kutoka Kenya.
Tuendelee, tuendelee.
Anayefuata ni Sheikh Muhammad Haruna Abu Kenya.
Tuendelee na matokeo.
Majaji wako mbali, twende sasa kwenye matokeo. Chief Judge Sheikh Abdallah Al-Mundhir, ni muda huu sasa wa kupata matokeo. Ni yupi kashika nambari 5, 4, 3, 2, 1? Falyatafadhal mashkuran maajura.
Na bismillahirrahmanirrahim. Mpenzi mtazamaji, sasa ndio wakati ule tuliokuwa tukiusubiri kwa hamu kweli kweli. Kilele chake ni kupata washindi, na sasa Almundhir amekabidhiwa maiki maalum kwa ajili sasa kutangazia washindi wetu wa siku ya leo, kuanzia watano, wanne, watatu, wa pili na wa kwanza.
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'du. Mheshimiwa Rais ya mashekhe wangu Abdulqadir mashekhe wote, safari hii tumepata mgeni mtukufu Dr.
Kwa makini kufuatilia na kusikiliza sasa. Karibu.
Adil Fadli Said, yeye ni wakili katika chuo kikuu cha Madina wa kushughulikia mambo ya Qur'an. Kwa hivyo naomba yeye ndio watangaze, kisha mimi tafasiri wa kwanza na wa pili inshallah. Dr. Fadhl, mashukuru majura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الفضل والإحسان، أنعم علينا بنعم لا تحصى وأجلها نعمة القرآن. وأصلي وأسلم على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، فخامة الرئيس، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، معالي السفراء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فيسعدني أن أعلن عن نتائج الفائزين في مسابقة إفريقيا الكبرى للقرآن الكريم.
جاء في المرتبة الخامسة الطالب إدريس نيشيموي من بورندي، وحصل على 97 درجة فاصلة 90.
Tutaanza na mshindi wa tano. Tuna washindi watano. Mshindi wa tano ni kijana Idrisa Mshimwe kutoka Burundi, ana miaka 18, amepata alama 97.90.
Mshindi wa tano.
Mashallah, mashallah, mshindi wa tano kijana kutoka Burundi.
Mshindi wa tano kutoka Burundi, zawadi yake dola 1700 za Kimarekani, sawa na shilingi 4,590,000 za Kitanzania, na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 na cheti cha ushindi.
Mashallah, mashallah.
Allahu Akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kijana anakabidhiwa na anavaa medali yake shingoni.
المركز الرابع كامليون إسماعيل كورا من توغو، حصل على 97 درجة فاصلة 96.
Mheshimiwa Rais amemvisha, mashallah. Sasa anabeba hundi yake anapata kuondoka. Allahu akbar.
Mshindi wa nne katika washindi wetu watano ni kijana Kamilu Ismail Kura anayetoka nchi ya Togo, mwenye umri wa miaka 19, amepata maksi 97.96.
Tunamwomba mdhamini wetu mkuu asogee mbele pembezoni mwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kugawa tuzo. Mdhamini mkuu PBZ. Mshindi wa nne kutoka Togo, nchini Togo, zawadi yake dola za Kimarekani dola 3,000 sawa na 8,100,000.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi.
Mshindi wa nne anakabidhiwa zawadi zake na Mheshimiwa Rais, amevishwa medali yake, lakini pamoja nao amepewa tayari cheti chake.
حصل على المركز الثالث كامل الأمين صالح من تنزانيا،
Mashallah. Tunakwenda mshindi wa tatu.
Takbir! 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 Naam.
Mshindi wa tatu ni kijana kutoka Tanzania, Kamil Al-Amin Saleh kutoka Al-Hikma, amepata 98.26.
Takbir! Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, ona Watanzania walivyokuwa wanamcheza kwao utunzwa, wanavyoshangilia. Mshindi wa tatu kijana wa Kitanzania Kamil Al-Amin kutoka katika madrasa ya Al-Hikma Foundation. Zawadi yake dola 4,300 za Kimarekani sawa na 11,610,000 pamoja na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point na cheti cha ushindi.
Takbir!
Mashallah, mshindi wa tatu.
Pamoja mwenyekiti ana ofa ya kutibiwa Royal Polyclinic kwa mwaka mzima bure.
Mshindi wa tatu.
Alhamdulillah. Takbir!
Heshima ya Qur'ani, heshima ya Qur'ani wallahi inaendelea kuonekana.
وحصل على المركز الثاني حافظ عبد الكريم كابيتو من أوغندا.
Heshima ya Qur'ani ndio hii.
Takbir!
Mshindi wa pili ni kijana Hafidh Abdul Karim Kabito toka Uganda.
Takbir! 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 Kabito, mashallah.
Zawadi yake Kabito mwaka huu ameua hajaua. Zawadi yake dola 6,400 sawa na 17,280,000 na medali ya silva yenye thamani ya shilingi 1,150,000 kutoka Game Point pamoja na cheti cha ushindi.
Na zawadi zote hizi za fedha zinatoka PBZ Ikhlas.
Mashallah, kijana Kabito amekabidhiwa zawadi zake.
أما المركز الأول فكان من نصيب طالب إبراهيم سو من ساحل العاج.
Amekuwa mshindi wa pili mashallah. Amehifadhi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na leo anakwenda kuona faida ya kile ambacho amekisoma mashallah.
Mshindi wa kwanza wa mwaka huu ni kijana Ibrahim So kutoka Ivory Coast, kijana mwenye miaka 14.
Takbir!
Kijana mwenye miaka 14
Takbir! Takbir! Kwa mkoa hiyo.
amepata alama 98.96, miaka 14, 98.96 toka Ivory Coast.
Mwamba wa leo kutoka Ivory Coast, zawadi yake dola za Kimarekani 10,000 sawa na milioni 27 kutoka PBZ, pamoja na medali ya dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 3,200,000 kutoka Game Point.
Takbir! Takbir!
Na mtazamaji, bila shaka umeyashuhudia hayo.
Mheshimiwa Rais, sisi tumefanya vile Mwenyezi Mungu alivyotuongoza.
Mshindi amepatikana, mshindi amepatikana.
Alkamalu lillah, ukamilifu wa Mwenyezi Mungu.
Kijana kutoka katika nchi ya Ivory Coast ndio ameshika nafasi ya kwanza mashallah.
Wama alaina illa albalagh mubin. Basi ndio juu yetu. Shukran, jazakumullah khairan.
Kijana mwenye umri mdogo, mwenye umri wa miaka 14, na sasa amepokea zawadi yake.
Mheshimiwa Rais, kwa maneno ya watu wa Dar es Salaam wanasema nchi ya Ivory Coast mwaka huu kwenye mpira imekuwa bingwa wa Afrika na kwenye mashindano ya Afrika pia wamekuwa mabingwa.
Ni mashindano ya wazi, mashindano ya wazi, mashindano ambayo hayana wasiwasi mashallah.
Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir!
Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa kuna tuzo maalum kwa ajili yako, msahafu uliotoka Makkatul Mukarrama wa aina yake, na huu ni mwezi wa Quran. Tunamwomba Rais wa taasisi Al-Hikma Foundation akukabidhi ili kila utakaposoma Quran utukumbuke, lakini umnuizie pia mzee Ali Hassan Mwinyi.
Mashallah. Sasa ni zawadi kwa mgeni rasmi wetu, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anakabidhiwa msahafu maalum kutoka Makkatul Mukarrama, na mashallah Mwenyezi Mungu awahifadhi wale wote waliohudhuria katika jambo hili, lakini pia walioshiriki na pia hata wale ambao hawakushinda katika haya mashindano, pia Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupokea tuzo yako, tusamehe sana, kuna majaji kutoka nje wamekwisha fika hapo, ni wanne tu, tunaomba tuzo yao waipokee kutoka kwako kwa heshima na taadhima. درع الشكر والتقدير للشيخ الدكتور عادل السيد.
Amin.
Ni daktari huyu ni katika majaji wa mwaka huu. Wa pili Bashir Ahmed Patel Alqari.
Lakini pia mwenye umri mdogo kuliko wote, aliyeshika nafasi ya ushindi wa sauti nzuri kuliko wote, sauti nzuri kuliko wote, sauti nzuri kuliko wote, Hafidh Abdul Hafidh Kabito, Hafidh Abdul Karim Kabito. Takbir!
Allahu akbar.
Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal,
Kabito anapendwa, Kabito anapendwa na Watanzania.
Hafidh Abdul Karim Kabito. Takbir!
Mashaallah.
Na mpenzi mtazamaji, huyu unayemwona yeye ni katika washindi walioshinda kwa usoma na Kabito.
Amekuwa mshindi mwenye sauti nzuri katika usomaji kuliko wote, Hafidh Abdul.
Yeye ametoka na kidedea katika usomaji wa sauti nzuri ndani ya Qur'an. Mashallah.
Asante. Shukran Sharif Abdul Qadir. Nad'u Sheikh Yusuf Al-Ainati min dawlat Kuwait. Yusuf Al-Ainati,
لكي يعطي جائزة أصغر مشارك في هذه السنة.
kijana mwenye umri mdogo kuliko wote, Ibrahim So. Ibrahim So, kijana mwenye umri mdogo kuliko wote, kijana mwenye umri mdogo kuliko wote, Ibrahim So, umri wake ni miaka 14. Walikuwa wawili wana miaka 14, Lakini mwenzake amemtangulia kuzaliwa kwa miezi, yeye amechelewa kuzaliwa kwa miezi, kwa hivyo ni mdogo kuliko wote. Usiadaike na urefu. Takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir! Takbir! Naam, mambo matamu sana.